ambao ungeweza kupata kwa sababu ya kujitolea, kwa sababu ya kumtolea, kwa sababu ya kumjengea madhabahu. Na kadri na vile kama vile Isaka baba yetu alienda katika nchi ya Abimeleki na akabarikiwa na Mungu, akawa mtu mkuu, akawa mtu mkuu sana, akawa mwenye mali, akawa tajiri, mpaka Wafilisti wakamsujudu, wakamsujudu. Na wewe na kuachia neno leo kwamba Mungu akubariki, chochote utakachokinguza kibarikiwe, mahali popote utakapoenda, hata katika nchi ya ugeni, hata katika kaunti ambayo hujulikani, hata mtaa ambao hujulikani, ukienda kufanya biashara kule, hata katika hii area ambao wewe hujai kuwa kule, watu hawakujui, hujui mtu yeyote, utakapoenda kule, biashara yako ifanikiwe, kazi zako zifanikiwe, watoto wako wafanikiwe, chochote utakachokinguza katika maisha yako kifanikiwe, upate mara 100 ya mbegu unayopanda kanisani. Pesa zako unazotumia kujengea Mungu kanisa, pesa zako unazozitumia kusupport kazi ya Mungu kanisani ya ufufuo na uzima. Kadri na vile unajenga hii madhabahu ya ufufuo na uzima, naachia baraka kutoka katika hii madhabahu ifike katika maisha yako wewe. Watu wa kusujudu, wa kusujudu, watu wa kuongope, uongope mtaani, uongope katika nchi, uongope katika mkoa wako, uongope katika kaunti yako, uheshimiwe na watu wote, uheshimiwe na Wakenya. Jina yako, historia ya Kenya ikiandikwa, jina lako liingie pale, na ingiza jina lako katika historia ya vitabu za historia ya Kenya, ujulikane kama mwanaume na mwanamke uliosimama mahali pako siku zako na ukatenda maajabu kwa sababu ya Mungu wa mbinguni. Naachia baraka ya kujulikana, historia ikujue. Naachia baraka ya kujulikana na historia. Na kadri na vile Yakobo baba yetu alienda kwa Labani, na njiani akalala, akaona ngazi imepanda kutoka duniani kwenda mbinguni. Ninaacha leo maombi yako uyaone yakipanda juu na yakiteremka chini. Chochote utakachokuwa ukiomba Mungu, maombi utakaokuwa ukiomba wewe ambao unanisikia leo, ambao umekuja madhabahu ya ufufuo na uzima, hata kama umekuja siku ya kwanza na kuagizia, ukienda kulala uone ngazi ikikuunganisha wewe na mbingu, na kule juu Mungu wa mbinguni amesimama kule, anakuita mwanangu, na atakuelekeza cha kufanya. Uone malaika wakipanda juu ya hii ngazi usiku na mchana. Dunia inguze dunia, mbingu inguze dunia kupitia hii ngazi. Wewe mahali utakuwa umelala, mahali utakuwa unatembelea, utembelee mahali dunia inaguzana na mbingu. Na kadri na vile huyu jamaa Yakobo baba yetu alikutana na malaika na akapambana naye mpaka asubuhi. Na achia roho ya kupambana ndani ya maisha yako, na achia maombi, na achia nguvu ya kupigana, nguvu ya kushindana, maombi ya kushindana katika maisha yako. Ushindane na washinde, upambane na malaika, umunguze Mungu kupitia maombi yako. Na achia roho ya kuomba, na achia baraka ya maombi ndani ya maisha yako, na achia baraka za maombi ndani ya maisha yako, upambane mpaka baraka zako zipatikane. Vile Yakobo baba yetu alienda nyumbani kwa Labani na akabadilishiwa mshahara. Najua kuna watu wamekubadilishia mshahara wewe. Najua kuna watu wamekuonea sana. Najua watu wa familia washakusema vibaya. Kuna watu wamesema umeingia kanisa ya Freemason. Kuna watu wamekusema umeingiana na watu sio wazuri. Kuna watu wamekusema vitu vibaya. Kuna watu wameingilia uhuru wako. Kuna watu wamekuexchangeia uzuri kwa ubaya. Leo na giza, ukienda kulala, Mungu akuambie siri ya biashara, akwambie siri ya kufaulu kwa shule, akwambie siri ya kufaulu katika maisha yako, katika biashara, katika jambo lolote unalolifanya. Mungu akuzungumzie kama vile alizungumzia baba yetu Isaka.
Miti katika mto, na wewe nakwambie jinsi ya kutenda, na utakapotenda baraka yako ndio kuwa unaitafuta kule ulikuwa umedhulumiwa sana, Mungu atakurudishia, sio mara 100 tu, zaidi ya mara 100. Mungu akurudishie, Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akuonekanie, upate utajiri mwingi, ujulikane katika dunia, na wale waliokudhulumu hawakufuati, watakaokufuata Mungu awazungumzie ndotoni kwamba usimguze masihi wangu, usimfanye lolote la heri au la shari, awazungumzie usiku. Leo natuma ndoto, leo natuma ndoto katika maisha ya mtu yeyote ambaye anakuhangaisha wewe. Yule mhangaishi alikuhangaisha sana, yule alikuwa sana, namtumia ndoto usiku wa leo, haote akiambiwa, wachana na huyu mtumishi wangu, wachana naye, usimfanye mabaya, usimdhuru, usimuonee, usimuibie, usimpige, usimkaribie. Natuma leo malaika amtembelee usiku kucha, asikukaribie. Haoni ndotoni, asikukaribie. Na mali waliokuibia nairudisha mara 100. Vitu vyote walivyovipata kupitia wewe na wako kulipa mshahara unaopaswa kulipwa, na uhamisha mshahara wako mara 100 katika jina la Yesu. Waliokuibia biashara, waliokuonea, waliochengesha, walioiba shamba yako, waliokuibia material za kazi, leo naagiza upate mara 100. Pokea baraka ya Baba katika maisha yako. Pokea baraka ya Baba katika maisha yako. Lazima upige hatua, uwe mtu wa mjasiri, uwe mtu ambaye afanikiwa, uwe mtu na Mungu, uwe mtu wa ajabu katika jina la Yesu. Pokea baraka ya Baba katika jina la Yesu. Amen. Nataka utayarishe sadaka yako nzuri kumtolea Mungu wa madhabahu ya ufufuo na uzima, na uweke agano na yeye kwamba huu mwaka mmoja ambao tunauendea, Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akusaidie, Mungu akufanikishe. Kuna hii jambo moja ambao umekuwa ukiomba, shika sadaka yako nzuri, usimtolee Mungu kilema, usimtolee Mungu kitu kidogo. Tolea yeye ndiye mali zote, hata uhitaji kumpea wewe wake, mali uliyo nayo ni yake.
Yes.
Shika sadaka yako nzuri, umtolee Mungu madhabahu ya ufufuo na uzima, na uamini baraka nilizozungumza leo zitatembea na wewe mwaka mzima na miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo. Na nimesema historia ya Kenya ikiandikwa, jina lako likuwepo kama mwanaume au mwanamke aliyesimama mahali pake katika taifa, siku za siku zake alitenda maajabu. Usemekane wewe ulikuwa mtu aliyetenda maajabu katika siku zake. Barikiwa ukienda kumtolea Mungu, naomba mchungaji achukue na aendelee. Asante.
Jesus.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Baraka za Baba zimetupata, zimetupata. Baraka za Baba zimetupata, zimetupata. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawaza tuwakaribishe Showers kwa ili tuende kusikia kutoka kwao tunapoenda kumtolea Bwana sadaka zetu. Showers haraka haraka na mwendo wa ufufuo na uzima. Showers mbio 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 na mwendo wa ufufuo na uzima. Ama hamko tayari? Aha, wapigieni makofi wanapokuja mbele. Hey, wacha wivu na makofi jamani, makofi yasiyo na wivu. Hey, amen.
God cannot lie. He will never, never lie. God cannot lie. He will never, never lie. All the nations let us praise Jehovah. All the nations come let's praise Jehovah. All the nations let us praise my Father. Praise the Lord, praise the Lord. Let us praise Jehovah. Glory be to the Lord. Hallelujah. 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 Come and see. Hey, Abba, I thank you. You are too much. Come and see. Come and see what the Lord has done. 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 Lift him up, lift him up, brothers, lift him up, sisters, lift him up, people, lift him up, everybody lift him up, so lift him up, so lift him up. Who has the final say? Jehovah has the final say. Tell me who has the final say in your life, in your life, in your life, in your life. Jehovah turns my life around. Jehovah turns my life around.
Jamani, unaruhusiwa hata wewe kucheza, unaruhusiwa kucheza pamoja nao. Wapigie makofi basi, shangilia Bwana Yesu ukicheza kidogo. Anguka wewe ambaye unaweza cheza. Shangilia Bwana Yesu. Unipige makofi. Piga makofi. Shangilia Bwana Yesu. Tingiza hata kichwa mahali upo, unatingiza kichwa.
Makofi na shangwe kwa wanashowers. Makofi kwa Bwana Yesu aliyewawezesha. Makofi kwa mfalme wa wafalme, ukiwa umesimama kwa Bwana wa mabwana, kwa mfalme wa siku. Makofi kwa Bwana Yesu. Amen. Naomba ukae kidogo sasa kwa jina la Yesu. Neno limekuja kwetu kuhusu baraka za Baba zitakufanya kawaida. Wewe unataka kuwa mtu wa kawaida? Mtu wa kawaida ni yule ambao maisha ni kawaida tu, hata akipata tu shilingi 20 yuko sawa, bali tu amekula ugali na sukuma, amelala, hajali baada ya hapo kama kuna ishu ingine.
Mtu ambaye ni wa kawaida ni mtu ambaye mtu akiwa hana kitu hana uwezo wa kumsaidia, kwa sababu hana chochote kinachobaki baada ya yeye kula. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukimiliki ama ukitembelea baraka za Baba utakuwa mtu extraordinary. Kinachotusaidia sisi ni kuanza kutembelea baraka za Baba wetu, na zile baraka ndio zitakuvusha. Tumesikia ya kwamba ukibarikiwa na baraka za Baba zenyewe zitakutetea. Manake wakati adui amepanga mabaya juu yako, hata kwa ndoto Mungu wa mbinguni atamtokea amwambie, huyu usiwe na chochote juu yake, usimsemeshe ya shari wala la heri. Ni kweli alifanya hivi, ni kweli alikosea, lakini hata hivyo ni mtumishi wangu, niachie mimi, nitashughulika na yeye, niachie mimi, nitajua cha kufanya na yeye. Kwa nini? Ataongea na adui zako, ataongea na wao wanaokupangia mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Maana wanaokupangia mabaya wako wengi. Daudi akasema adui zangu ni wengi kama nywele wa kichwani. Je, unawaza wewe huna adui? Asubuhi ulipoamka kuna mtu amelia kweli, anajiuliza hivi, akavaa linda nzuri hivi, akavaa kiatu, jamani, akashuka nywele. Hii nywele inatakiwa kuwa inashukwa kwangu, inashukwa kwake, tutaona. Na kweli ukisikia tutaona, subiri tu, ni muda tu. Tumeambiwa baraka sio pesa tutahesabu 1 2 3. Baraka sio ng'ombe tu usione hivi. Baraka huanzia rohoni. Baraka ni maneno. Wakati mchungaji ama baba mzazi ametamka maneno akasema, mtoto wangu Mungu akubariki, hakuangi amechukua kitu unachokiona akamwaga akamwambia sasa baraka ndizo hizo. Anatamka maneno. Yale maneno ndio huwa inavaa mwili. Yakivaa mwili yanageuka sasa yanakuwa baraka unachoweza kuziona. Inakuwa ng'ombe, inakuwa fedha, inakuwa dhahabu. Na jioni ya leo ama mchana wa leo ukitembelea baraka za Baba, maisha yako ibadilishwe na nguvu za Mungu. Uanze kutembelea kwenye maisha yako ya baraka, uingie kwenye mafanikio yako, kile ambacho unahangaikia maishani mwako ukipate katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ila sasa baba yule yule anayetamka maneno mazuri, Biblia inaongea kitu kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Na waza kwanza nitamke kitu hapa. Amen. Ukiangalia kwenye kitabu cha Kumbukumbu, naongeza tu maneno machache. Kwa nini? Kwa sababu najua leo Roho Mtakatifu ana kazi hapa. Ninajua leo kuna jambo litatendeka kwenye maisha yako ambalo litabadilisha historia ya maisha yako. Biblia inasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu 28 kuanzia mstari wa kwanza. Nitasoma maandiko machache. Wale ambao ni wasomi nisome na Kiingereza. And it shall come to pass, if you shall hearken diligently to the voice of the Lord your God, to observe and to do all his commandments, which I command you this day, that the Lord your God will set you on high above all the nations of the earth. Nisome sasa lugha unayoielewa. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana, utakaposikia sauti ya Bwana. Kwa hivyo kuna ishi ya kusikia hapa. Utakaposikia, kumbe kuna wengine huwa hawasikii. Hapa sasa ni kusikia. Manake kile utakachokipata itategemea kusikia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako, sio sauti ya neighbor, sio sauti ya ng'ombe, sio sauti ya ndege zikiimba kwenye miti. Ni sauti ya Bwana Mungu wako. Hata ijatajwa sauti ya mamako ama ya nyanya, ni sauti ya mwingine huyu ambao ni Bwana Mungu wako. Maandiko inasema kwa bidii. Inasema kwa bidii Mambo ambayo yapo. Kuna ishu ya kuwa na bidii. Namba 2, kuna ishu ya kutunza. Sema kutunza. Sema kutunza. Na pia kufanya maagizo yake. Wewe unayafanya? Kweli unaweza kuwa unayasikia lakini unayafanya. Akisema uwepo ibada zote, ibada za ufufuo na uzima ni Monday, Jumatano, Ijumaa, Children na Youth Ministry tunajua ibada zao ni Saturday. Alafu ibada ya siku ya Bwana Sunday unakuanga. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kuyatunza maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapo kutukuza. Wangapi wangetaka kutukuzwa leo? In other words, kutukuzwa ni kuinuliwa, to be set up on high. Si ati utembelee chini, si ati mtu akitaka kukukanyanga na kukanyanga. Biblia inasema ukiyafanya Mungu atakutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Mchana wa leo naongea na watu ambao wanataka kutukuzwa juu ya mataifa yote ya dunia. Ukiangalia kwenye kitabu cha Yeremia 1, maandiko inasema, tazama nimekuweka juu ya mataifa na juu ya falme, ili kujenga, kupanda, kubomoa, kuangamiza, ili kupanda na kujenga. Kumbe tumewekwa juu. Manake wewe ukitaka kukaa chini ni wewe. Mungu tayari ameshatupa ahadi ya kwamba sisi unaotuona hapa ni wa kwenda juu na sio chini. Bwana Yesu asifiwe. Ila sasa kuna shida kubwa, usipoyataja, ukitenda hii yani yote, Mungu anasema mstari wa pili, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Sema, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Kumbe kuna baraka zinaambatana na sisi kusikia na kuyafuata na kutenda kile Mungu ametuagizia. Ukiteremka hapo, kwa sababu ya muda sitaki kuzisoma nyingi, ila Biblia inaongea kwamba utabarikiwa mjini, utabarikiwa utokapo na uendapo, utabarikiwa mashambani, utakuwa kichwa na sio mkia. Bwana Yesu asifiwe. Inaongea baraka nyingi, uzao wa ng'ombe zako utaongezeka, utabarikiwa, uzao wa tumbo lako, uzao wa nchi yako. Mambo mengi tunaona baraka zipo, ila ukifuatia ni maneno Mungu anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli walipoambiwa yale maneno, wale waliotii, baraka zile zikaanza kuambatana nao. Ndio unaona kuna maandiko mahali imesema hamtaitwa tena walioachwa, bali nitakuita Hefshiba, manake wabarikiwa na Bwana. Kwa nini wanaitwa hivyo? Kwa sababu washatii. Walipotii sasa wakaanza kutembelea baraka. Tunataka kutembelea kwenye baraka za Baba, kuna ishu ya kutii. Ukienda mstari wa 15, mstari wa 15, nimesema leo napita haraka haraka. Biblia inasema, lakini itakuwa usipoyataka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usipoyataka. Kwa hivyo kuna kutoyataka kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Manake baraka zipo, lakini ukitii, ukilingana na maagizo ya Mungu. Usipotii sasa, yule yule baba ambaye ana uwezo wa kutamka baraka, laana anatamka. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea hivi utapata laana zimetajwa tu, ya kwamba utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani, kitalaaniwa kikapu cha chombo na chombo chako cha kukandia unga. Ndio unaona kuna watu wanahangaika kweli. Hata akipata milioni 1 leo, next week atakuwa na shilingi 1. Unaniangalia eh? Ndio hivyo. Hapa kuna mtu ukimpea tu 1 million Utamuona kanisani mwezi. Amepata safari, amepata budget, usiku hata hawezi lala. Kwa nini? Anapiga mahesabu kwa sababu sio kitu ashawahi pata. Ni nini inafanyika? Kuna laana fulani imekuwa ikimfuata ya maskini kutoka familia kule, ambayo inamwambia yale mashetani wana make sure ameishiwa arudi vile alikuwa anaishi. Kwa hivyo mpaka pesa ziishe zote, utamwona sasa ametokea kanisani, na kuna uwezekano hata fungu la kumi hakutoa. Ni mwizi wa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndiye anatokea anasema, majeshi majeshi, samahani mchungaji, sijakuwa karibu, nilipatwa na mambo ya dharura. Mambo? Nani alikutengenezea mambo? Bwana Yesu asifiwe. Mipango ilitokea kwa sababu kuna mashetani specifically ambao wamepangwa ili wakurudishe kwenye maisha yale ya umaskini, maisha ya taabu na dhiki. Bishop siku moja akaniambia, shilingi hupenda kukaa pale shilingi inakaa. Kama wewe unapata shilingi moja na hakuna ingine ya kuiweka, utaitoa. Unaona pesa zetu hazikai na kitu. Unatumiwa 10,000 huko na mipango inakuja immediately. Ya kutumia ile 10,000 isha haraka haraka ndio urudi pale ulikuwa. Wengine ni tumikopo, unakopa puliza. Anapuliza leo, akishalipa tu anajipata ya nipulize tena. Ile ni nini? Uishi maisha ya kupuliza miaka yako yote, hutawahi endelea. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni laana ambazo tusipojua ukweli zitaendelea kututesa. Maandiko inasema tusipotii maagizo ya Baba Bwana Mungu wetu, laana hizi zitatujilia. Kwa hivyo kuna ishu ya kutii. Kuna watu hapa hata ingawa wanakaa sawa sawa, wanakaa wanatabasamu, lakini wanatembelea laana. Kuna uwezekano kuna mtu kwenye familia, mtu kwenye ukoo ambaye alitamka laana juu yako. Na nisome andiko lingine kwenye kitabu hicho hicho, mstari wa 45. 45 haraka kwa sababu askofu akishaongea tunanga maneno tunamaliza. 45. Inasema na laana hizi zote zitakujilia juu yako, zitakuandama na kukupata. Hebu imagine zikikuandama. Manake they shall pursue you. Ni kama kukukimbiza yani. Maandiko inasema kupata hata uizwe sauti, shika maagizo yake na amri zake alizokuagiza, nazo zitakuwa juu yako kwa ishara ya ajabu. Nini hizi zitakuwa kama ishara ya ajabu? Laana. Nini utapita hata nyumbani. Unajaribu hii haliendi. Ukifuatilia huko mbele utapata laana zenyewe zimejaa huku. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka kwingine ni kama Mungu alikuwa anasema mtu atajenga nyumba na atalala mwingine. Hebu try to imagine. These are curses ambao Biblia inaelezea. Biblia pia inasema utaoa mke naye mwingine atalala naye. Hey! Hey! Kwa nini haujatii maagizo ulioagizwa na Baba Mungu wako? Leo unataka kutembelea juu ya baraka. Lakini kama unataka kutembelea kwenye baraka, lazima ujue kunaye ametamka maneno ambayo ina kwako. Hebu jiangalie dakika moja. Funga tu macho, jiangalie, jaribu kupita historia yako dakika moja tu. Funga macho. Je, kuna watu wengine wakifunga macho wanaonanga mashetani. Wengine anaonanga giza giza, anaanza kustuka. Funga macho ndio moyo upige kidogo. Nikiona unaniangalia na kupiga salamu. Funga macho kwa jina la Yesu na kuapisha. Fungua sasa. Hebu jaribu kuimagine kule umetoka ni huko. Maisha yale umetembelea ni haya. Lakini kwenye hiyo maisha ambayo unaiona, mahali ambapo nyumba zinafanana, kalia kuna uwezekano ni ile ile familia mzima wote ni walimu wa primary, hakuna mtu wa kukopa mwingine. Unataka uvuke, utavuka uende wapi? Wengine Familia, mabinti wazuri, yani warembo kuliko unavyofikiria, lakini hawaolewi. Wote wamefungwa na shida moja. Mambo ingine wanaweza wakafanya, akiingia biashara anafaulu vizuri, lakini ikija ni kuolewa hamna kitu. Lakini akitaka kuzaa nje ya ndoa atazaa, ila kuolewa hakuna. Aking'ang'ana sana aolewe, hata amalizi mwezi anapigwa mateke kule, anaanza kusingiziwa mambo. Kwa nini? Kwa sababu kuna maneno nyuma ya maisha yako yaliyotamkwa na mtu mwenye mamlaka. Baba ni mtu mwenye mamlaka. Kwenye kitabu cha Mwanzo 8 mstari wa 29 kuna maneno yalitamkiwa kijana mmoja alikuwa anaitwa Peresi. Peresi amezaliwa. Peresi kuzaliwa kwake ilikuwa very amazing. Mkunga yuko pale anaona mama yao watoto wawili walikuwa pacha wanataka kuzaliwa, ako pale, ako in waiting, stand by. Ghafla wa kwanza akatoa mkono. Alipotoa mkono, Biblia inaelezea baadaye akarudi, yule mkunga akafunga na uzi mwekundu. Alipofunga na uzi mwekundu akarudisha mkono. Aliporudisha, Peresi akatoka na nguvu, akawa ndiye ametoka kwanza. Ila mkunga mwenyewe ama mzalisha alikuwa anafikiria huyu alitoa kwanza ndio wa kwanza. Inatuonyesha nini? Yule mkunga akatamka maneno, ni baba wa kiroho pale anatamka, anasema nini? Mambo ya nguvu ya kufuate, mambo ya nguvu ya kufuate. Kuna uwezekano hata mamake hakuwa conscious, alikuwa tu pale, hata ajui nini inaendelea hapo. Pengine amelala, anajua anyway nimepu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yale maneno baadaye anafuata huyu mtoto anaitwa Peresi. Kwenye genealogy alifuatwa kwanza na mambo makuu, na ukifuatilia historia yake ndiye anakuja mpaka kuingia kwenye historia ya kuzaliwa kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ila mwenzake hakuna mambo mazuri alimfuata. Inatufunza kitu ya kwamba maneno ni jambo la maana sana. Unaweza ukatamkiwa maneno na mtu mwenye mamlaka yakakufunga wewe. Unaweza ukatamkiwa maneno na mtu mwenye mamlaka wa kiroho, maisha yako ikabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Na leo naongea kwa sababu kuna mtu ambao maisha unayoyapitia yanatokana na maneno yaliyotamkwa juu yako. Kuna uwezekano unahangaika maishani, unajaribu jambo haliendelei kwa sababu maneno yaliyotamkwa juu yako yafunga maisha yako, yamefunga hatua zako za kuendelea. Unafanya biashara haiendi, unafanya nini haiendi. Kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu nyuma ya maneno yaliyotamkwa juu yako. Sasa cha kufanya ni nini? Yale maneno yakitoka, Biblia huwa inasema yanavaa mwili. Hebu tuangalie kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Yohana 1, the book of John chapter 1 and verse 1. Nataka nisome hiyo kama ya mwisho, alafu tutaenda kwenye biashara ambao leo imetulete hapa kwa jina la Yesu. Yohana 1 kuanzia mstari wa kwanza nasoma kwa jina la Yesu. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno ilikuwako kwa Mungu, naye neno ilikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa hiyo, wala kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru yang'aa gizani, wala giza halikuliweza. Ukiendelea unapata lile neno linavaa mwili, tunauona utukufu wake Mungu. Ukiendelea na hiyo andiko, Bwana Yesu asifiwe. Maanake ni nini? Maneno ya Baba yana mamlaka fulani. Maneno ya Baba yanaweza ikavaa mwili ikalete baraka kwako ama ikalete laana. Inaweza ikalete uzima ama ikalete mauti. Isaka ameletewa vijana wawili, Yakobo na Esau. Esau wote wanataka wabarikiwe na baba yao.
Leo. Baadaye baba ameita Esau kwa sababu ni mzaliwa wa kwanza. Amemwambia mzaliwa wangu wa kwanza ni wewe. Ninaona miaka imeenda sana, nataka ni uende unitafutie mawindo, uje unitengenezee chakula ninachokipenda. Manake alikuwa anajua nyama nzuri ina supu nzuri, unitengenezee nile, nikishashiba nifurahi, moyo wangu ukubariki. Baraka zinatoka moyoni. Usiwaze baraka zinatoka mdomoni. Ati wewe umekosea mtu alafu unaenda pale unamwambia si unibariki, hana kitu. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye mamake huku Rebeka kumbe amesikia kilichosemwa, akamfuata. Yule Esau ameondoka. Huyu Yakobo yuko pale jikoni, akaambiwa na Rebeka, fanya yote nitakayokuambia leo, kwa sababu babako anataka kutoa baraka hapa. Maandiko inaelezea, akamuelezea what to do, akampa instructions, akamwambia nenda pale, chukua mwana mbuzi kidogo, leta tuchinje. Akatengeneza chakula, alikuwa anajua chakula cha mume wake anachokipenda, akaandaa haraka haraka, akamletea huyu mwanawe, akapewa mavazi ya Esau akavaa. Akarudi yule mbuzi na ngozi akavalishwa kwenye mikono, kwa sababu alikuwa mikono yake haikuwa na ile manyoya manyoya, alikuwa hivi hivi smooth tu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema baadaye babake anaongea, anamwambia mbona sauti ni ya Yakobo, lakini harufu ni ya mwanangu Esau. Akamwambia ni mimi baba ni mimi Esau. Akamuuliza hii umepata haraka aje leo? Akamwambia kwa sababu baba yako alinifanikisha. Yaani mpaka Esau anajua ni nani anaweza kukufanikisha. Nikwambie hivi, wewe huna Mungu wako, baraka zako zinatokana na Mungu na baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaona watu wengi wanahangaika kwa sababu hawajajua huu kweli. Mimi nimekaa chini kufundishwa ndio nikajua huu kweli. Nilikuwa nafikiria baraka zinatoka. Baba Mungu, kwa jina la Yesu naomba unibariki. Utaomba mpaka utachoka. Yaani utatoa mpaka mvi, hamna kitu. Baraka zako zinaunganika na baba yako. Laana unayoiona inaunganika na baraka ama na maneno yaliyotamkwa na baba yako. Kwa hivyo ni vizuri kukaa na baba yako vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Baba wa kiroho na baba wa kimwili, kaa na wao vizuri, kaa na wao sawa sawa kama vile Mungu anataka ukae. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa wanatembelea maisha magumu, sio kwa sababu wangetaka, ni kwa sababu kuna laana zilitamkwa juu yao. Hapa mtu anaanza biashara haiendi. Kwa nini haiendi? Ametafuta mpaka loan. Ninapoongea hivi najua ninachokisema. Kuna mtu ametafuta mpaka loan, ameomba loan na hii ni mara ya pili. Ukiwekeza kwenye biashara, biashara inaenda inakuwa. Unahama hapo unasema eneo hili linakaa halina business, umehamia kwingine. Umejaribu mpaka kutafuta maombi. Nikwambie, sio maombi unayoyatafuta, ni maneno ambayo yanaongea kwenye maisha yako yanayokusumbua. Kuna mtu hapa ametafuta jinsi ya kutoka kwenye shida zake, kwenye dhiki zake, hajatoka. Shida sio wewe. Sema shida si mimi. Usiwaze shida ni wewe. Shida zinatokana na yaliyotamkwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Yale maneno ndio yanakutaabisha leo mpaka uyavunje. Manake ukiyavunja wewe utakuwa huru. Biblia inasema Esau baadaye amekuja akapata Yakobo amebarikiwa, mpaka anamlilia babake, anamwambia baba, hakuna hata mbaraka moja hivi, mmoja tu ambao umebaki ndio unibariki. Akamwambia, jamani, baraka nimembariki mdogo wako, atakuwa mkuu wako, ila ukivunja kongwe la utumwa juu yako utatoka. Ukivunja kongwe lililo kwenye shingo lako utavuka. Mchana wa leo kuna kongwe liko juu yako kwa sababu ya maneno yaliyotamkwa. Ndio unaona umekuja miguu.
Ningetaka kujua ni nani amekuja na gari. Hata mimi mwenyewe nimekuja na pikipiki leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwingine nimetembea mpaka kutoka na huku. Kwa nini? Dalili ya kwamba kuna kongwe tumebebeshwa na maneno yaliyotamkwa na mtu mwenye mamlaka, lakini leo tunataka tuwashughulikie. Kama ni maneno ya laana, leo tunataka tuyavunje vunje, leo tunataka tuyateketeze ili tuvuke tuingie kwenye baraka za Baba wetu. Tumeagizwa na askofu katika jina la Yesu. Kama ni utasa, maana kuna watu huwa wanaolewa hapo ameolewa na huyu ametupwa, ameenda kwa kwingine, sio kujipondoa. Dada, utajipondoa, utang'oka sura. Wachana na mambo mengi. Shida haiko kwenye sura yako, shida iko kwenye umetamkiwa nini. Umetamkiwa nini? Mimi kuna maneno mamangu alikuwa anapenda kututamkia sana nikiwa mdogo kabisa. My mother used to, kuna maneno nikiwa mdogo primary alikuwa anashida kuniambia, wewe mkono hata huwezi ukavunja kitu. Yaani mkono hata huwezi ukavunja kitu. Yaani akikasirika tu, mkono ambao hauvunji kitu. Manake ni mkono ambao ni mdhaifu. Na nielewa eh? Mkono ambao hauwezi ukalete kitu. Nilipoingia ufufuo, nikajua ile kweli ya mambo ya maneno, nikaingia pale, nikasema kwa mamlaka ya jina la Yesu, nayafuata maneno yaliyotamkwa na mzazi kwenye ulimwengu wa roho, maana yapo maneno yapo. Wewe kaa tu ukifikiri unajua sijaombea. Mchungaji atakuombea mpaka utoke kibara. Mwambie ukweli. Yaani kipara ila hutatoka kwenye shida yako. Kwa nini? Shida iko kwenye maneno. Leo naweza nikatamka maneno juu yako, njia zako zikanyoka. Shida iko wapi? Lazima kwanza tushughulike na maneno yaliyotamkwa juu yetu, maneno ya kupata na kupoteza, maneno ya utasa, maneno ya kuolewa na kuachwa, maneno ya watoto kusoma na vile vile katika jina la Yesu. Naomba tusimame sasa. Shara kabobo shaha na makatara kabo. Hira bobo shaha na makatara kabo. Sema kwa jina la Yesu. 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 Sema ndani huko sasa. Sema kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa naingia katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Mwana Kondoo. Ninashughulika na maneno yenye nguvu ya laana iliyonenwa na baba wa kiroho na baba mzazi juu ya maisha yangu na mtu mwenye mamlaka ya kwamba sitafanikiwa, ya kwamba amenilaani, ya kwamba sitaenda mbali. Unajua kuna watu hata hapa hawajaienda, wanakaa Nairobi, hata Nairobi hawaijui. Yaani mwambie tu ukitaka vizuri mpe shilingi 200 ama 5, mwambie jamani, shika hii 500 enda Nairobi, ufike KICC kuna kahoteli hapo, ukunywe kachai, utembea tembee na upige picha ukuje. Atakwambia aya, nitaenda na nani? Bwana Yesu asifiwe. Ni laana ile. Siku moja majeshi. Mpe mtu 1000, mwambie sasa nakupa hii 1000 uende ukale lunch. Ukale nini? Go treat yourself. Bila kupa kitu ambao ni maisha. Bwana Yesu asifiwe. Ukimpa hajawahi hakuwa nayo. Ila baada ya kwenda kula lunch utaanza kusikia anaanza kupiga mahesabu. Nilipe ndani ya mboga, halafu niende ninunue unga ya ugali, ninunue unga ya chapati. Hujapewa ufanye hizo. Nini inasumbua laana? Mwambie aliye karibu, kumbe ni laana hiyo. Kumbe ni laana. Mwambie laana leo lazima iachie. Mwambie leo, mwambie we laana leo lazima ziachie. Unapata mtu amesoma, yuko vizuri, ana experience ya miaka mingi kwa kampuni, lakini yeye hapandi cheo. Mwingine kama huyu amemaliza shule juzi, anaingia anakuwa ni kama bosi yake. Hana experience, lakini akija pale ndiye anapewa mamlaka, ndiye anapewa uongozi. Unajiuliza hivi na mimi, na ukifuatilia wewe ndio unafanya kazi nyingi kumuliko. Kuna uwezekano kwanza wewe ndio unamfundisha kazi, lakini Shida ni nini? Laana inaongea kwenye maisha yako mpaka uivunje ndio uweze kupenya. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa katika jina la Yesu ninaingia katika ulimwengu wa roho kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo ninaifuata laana inayoandama maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Laana ya kukataliwa, laana ya kuonewa, laana ya maneno iliyotamkwa kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu naivunja, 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 naivunja kwa damu ya Yesu. Leo nawasha moto kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu. Rabakayala baba, anza kuvunja laana sasa. Unaona kuna watu wengi wagonjwa, magonjwa yanafanana tu, lakini unaenda hospitali umepewa dawa lakini haishi. Ikiisha siku mbili inarudi tena. Maumivu ya tumbo haishi, maumivu ya haishi. Lakaboshaha na makataa kapo. Ni laana, anza kuivunja, anza kukataa hali ya mazingira yako, kataa sura ya kwako ile. Sema leo navuka, leo navuka, naingia kwenye baraka za babangu, babangu Ibrahimu, babangu Mungu hekima. Leo nakataa kuishi kwenye laana. Rakaboshaha na makataa kapo. Yako baba baba baba, wachungaji anzeni kuombea watu sasa. Imora katara baba yaka baba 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 raka na kaboseka na makatara kapo ila yaka baba baba baba. Natuma moto leo, natuma moto, natuma moto, natuma moto. Imeandikwa, Mungu wetu ni moto ung'aao, na kuanzia sasa nawasha moto, nawasha moto rakaboshaha na makatara kapo kwenye ukumbi huu, nateketeza nguvu za maneno iliyonenwa juu yako, naivunja leo, naivunja leo. Laana ya kupata na kupoteza, laana ya umaskini, laana ya magonjwa, laana ya taabu na dhiki, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Rakatala baba baba, rakaboshaha na makata, isara baba baba baba, rakaya baba baba baba, rakatala baba baba. Naivunja leo, naivunja leo, naivunja leo, naivunja leo kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Rakaboshaha na makatara kapo, rakababa baba baba, rakatala baba baba baba. Shaka ya baba baba, sema leo natoka, nakataa kukaa kwenye laana, nakataa kwa damu ya Yesu, nakataa, nakataa, nakataa. Riba baba baba baba, nakatala baba baba, nakabusha na makataa baba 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 baba, nawasha moto, nawasha moto kwenye eneo hili, na za laana, nakunja vunja leo laana zote, nakokosana na makataa baba, nguvu za maneno zilizopangwa Naomba Roho Mtakatifu anatembea mahala hapa, kamba zinayeyuka, kamba za maneno zinayeyuka, kamba za maneno ya Bwana mipango naona zinayeyuka, naona moto wa Roho Mtakatifu unatembea mahala hapa, naona moto, naona moto wa Roho Mtakatifu, naona maneno baba, moto unatembea, moto unatembea.
Naachia moto kila vifungo waliokufunga, wakasema hutafanikiwa, wakasema huendi mbali. Leo natafuna tafuna, natafuna tafuna, natafuna tafuna, nageuka kuwa moto leo. Vifungo vya maisha, vifungo tangu tumboni, viyeyuke, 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 teketea, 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 moto, moto, moto! Mikono yote iliyofungwa leo ianze kuachiwa, miguu iliyofungwa ianze kuachiwa, tumbo iliyofungwa ianze kuachiwa, na tuma moto kwenye tumbo la uzazi, na tuma moto leo, na tuma moto, moto huu umiliki, moto huu wenye macho, na yeyusha vifungo leo, na yeyusha vifungo leo, na yeyusha vifungo yakapo sara bakatara kapo nageuka kuwa moto, nateketeza vifungo vyote vilivyofunga maisha yako. Umetakiwa kuwa mbali, lakini wamesema huendelei, wametamka wakasema hauendi mbali. Leo navunja vunja maneno yaliyotamkwa juu yako, uishi maisha ya kuteseka, uishi maisha ya dhiki, maisha sio ya kwako. Wakakubadilishia utajiri, wakakupa maisha ya kawaida. Leo navunja vunja maneno yote, vunjika kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rakokosana makatara kabo. Kabababababa. Yakabababababa. Moto ulambe, moto ulambe, moto ulambe vifungo vyote leo. Moto ulambe vifungo vyote. Wamesema huendi mbali, wamesema hutafanikiwa. Leo natafuna tafuna bila vifungo vyote, vifungo vya maisha, vifungo vya taabu na dhiki, vifungo vya kuonea. Teketea! Yakaboshana makatara kabo. Naisha kila vifungo. Wametamka maneno juu ya ndoa yako, wametamka maneno juu ya familia, wametamka maneno juu ya uzao. Leo kwa mamlaka jina la Yesu nakunja vunja leo, nageuka kuwa moto, nateketeza vifungo, nateketeza vifungo vya shaba, vifungo vya chuma. Teketea! Ya mama rabokosana makatara kabo.
Natoka, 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 natoka. Rabababababa, rakayarababababa, rakabosana makatara kabo, rakatara babababa. Ni wakati wa kutoka leo, ni wakati wa kutoka leo, ni wakati wa kutoka leo. Leo kataa kukaa kwenye shimo, kataa kukaa kwenye shimo, kataa kukaa kwenye shida. Nakataa, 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 nakataa. Natuma moto kwenye mashimo yote, natuma moto nyuma ya mlango, natuma moto leo, natuma moto leo. Mama, nakataa baba, baba. Moto, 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 natuma moto, natuma moto leo, natuma moto, natuma moto, moto unaozungumiki, moto wenye macho, moto wenye akili. Teketeza vifungo vyote, nateketeza leo, nateketeza leo, nateketeza leo, bila vifungo vya shaba, vifungo vya shaba, vifungo vyote, uliofunga hatua, uliofunga huduma, leo yeyusha, nayeyusha kamba zote, kamba za mateso, kamba za laana, kamba za mauti, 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 kamba za mauti. Kuna mtu naona inaandikiwa mpaka tarehe ya kwamba mwezi huu ni mwaka huu hatavuka. Leo ni wakati wa kutaka, ni wakati wa kutoka. Likaboshana makatara kapo yaka baba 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 rakatara baba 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 yakaboshana makatara kapo. Moto unawaka leo, moto unawaka leo, moto unawaka, moto unawaka leo, moto unawaka leo, moto unawaka leo, moto unawaka leo, moto unawaka leo. Nakutuma rangi leo, natuma rangi leo, natuma rangi leo kwenye mashimo yote, kwenye mapango yote, mahali popote mtu amewekwa, napiga mashimo yote. Damu ya mwana kondoo, rakaboshana makatara kabo, yakababababababa, rakatara bababababa, nayusha kila vifungo, vifungo vya shaba, vifungo vya chuma, vianze kuyeyuka, vianze kuyeyuka, vianze kuyeyuka, vianze kuyeyuka, vianze kuteketea, vianze kuteketea, vianze kuteketea. Mama, rakatara baba, yakabobosha, rakabo, mama baba, rakatara baba, baba, yakaboboshana makatara kabo, baba, rababababababa, rakatara baba, baba, yakababa. Leo nawakusanya wote waliokufunga leo, nawakusanya kwenye ulimwengu wa roho, nawakunja kunja leo, nawakunja kunja leo. Leo sio mikono ya mchungaji, ni mikono ya Bwana Yesu inamtaka huyu, namshikilia miaka mingi. Ni wakati wake wa kutoka, ni wakati wake wa kung'aa. Nawakusha wote, nawashikilia, nawakusha wote, nageuza kuwa moto, nageuza hadi iwe moto, kiti kiwe moto, mavazi iwe moto, kila moto. Fire, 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 fire. Napigwa vitu vya enzi, nakuweka kwenye kiti cha enzi, chachoka na kipigwa leo, na kipasua, na kichana chana kama makapi, na kuteketeza leo. Teketea, teketea, teketea. Leo nakukamata na mkono wa mbingu na kung'oa kwenye mashimo waliokuweka. Na kuita njoo, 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 kutoka shimoni njoo, kutoka mapangoni njoo, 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 njoo kwa jina Yesu, njoo kwa jina Yesu, njoo kwa jina Yesu. Na wakusanya wote wana kwa mamlaka ya jina Yesu, na wapiga wote yakabosana makatara kako, njoo kwa jina Yesu, njoo kwa jina Yesu, njoo kwa jina Yesu. Na baraka zako, nyota yako naiona mahali natumikisha kwenye biashara na ifuata kwa damu ya mwana kondoo, na wapiga na wanyang'anya wakurugenzi wa kampuni wanaotumikisha, na wapasua wote kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Njoo kwa jina Yesu, njoo kwa jina Yesu, njoo na mafanikio yako kuanzia leo ubarikiwe. Mama, Katika jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa navuka, navuka, navuka kwa jina la Yesu. Nakataa kukaa chini ya laana, nakataa kukaa chini ya vifungo, nakataa leo, nakataa leo, nakataa, nakataa, nakataa. Sema natoka, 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 natoka kwenye na kuingia kwenye baraka za Baba yangu kwa jina la Yesu. Sema mashetani mnaonizuia, naofyeka, naofyeka, naofyeka na joka wote mnaonizuia, naofyeka uliosimama mbele ya hatua zangu, naofyeka, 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 iliyokaa kama kizuizi, naondoa leo, naondoa leo, naondoa leo kwa jina la Yesu. Niachie nifanikiwe, niachie, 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 niachie. Sema niachie, sema niachie, sema niachie, sema niachie, niachie, niachie leo, niachie leo, niachie kwa damu ya Yesu, niachie kwa damu ya Yesu, niachie kwa damu ya Yesu, niachie leo. Natuma yako Yesu na wote mnaomsikia hivi wote kwa jina la Yesu. Sharaka baba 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 yakabobo sana makatara kabo ikabo sana makatara kabo ikabo baba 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 rabokotora kayara baba baba rakabo sana makatara kabo. Nakunja laana zote zinaonena juu ya maisha yako, nazivunja leo, vunja nao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Maneno yaliyonenwa juu yako, maneno ya taabu na dhiki, maneno ya kutokufanikiwa leo, kwa moto wa Roho Mtakatifu nayafuata maneno yaliyotamkwa na baba wa ukoo, yaliyotamkwa na mzee wa familia, yaliyotamkwa na mtu yeyote, kiongozi wenye mamlaka, yakazuia baraka zako, yakazuia mafanikio. Niyavunja leo, niyavunja, niyavunja leo, niyavunja, niyavunja kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, na kung'oa kwenye shimo waliokuweka, shimo la maneno ya kuhangaika, na kung'oa kwa namna ya rohoni, na kuingiza kwenye baraka zako, na kuingiza kwenye baraka zako, na kuingiza kwenye baraka zako. Na mlinda kwenye matatizo, kwenye maisha ya kuachika, na wapiga wote, piga wote kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Leo mimi navuka, leo mimi navuka, leo mimi navuka. Najiunganisha na baraka za babangu, najiunganisha, najiunganisha, najiunganisha wa kiroho, najiunganisha na baraka za babangu wa kiroho. Najiunganisha leo, najiunganisha. Dakika mbili, funga macho yako, sema najiunganisha kwa na baraka za baba yangu wa kiroho kupitia madhabahu ya ufufuo na uzima. Leo najiunganisha, leo najiunganisha, leo najiunganisha, leo najiunganisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Najiunganisha sasa, najiunganisha sasa kwa damu ya Yesu. Somebody say amen. Funga macho yako, usipige makofi. Funga macho yako, inua mikono yako kwa Bwana Yesu. Naona Roho Mtakatifu wako kazini leo.
Kuna mtu naona tumbo lake limekuwa likikaa muda mrefu, zaidi ya miaka 3. Naona Roho Mtakatifu anakutembelea. Unahitaji mkono wa mwanadamu kukugusa, unahitaji mkono wa mbingu kukugusa. Naona moto unatembea sasa, naona moto unatembea sasa, naona moto wa Roho Mtakatifu unatembea. Yakaboshantara babababa rakaboshahana makatarabo kaboshana makatara kabo. Naona moto unatembea. Kuna mtu amekuwa anaumwa na kichwa cha saidi moja ya left. Naona moto unatembea, naona moto unatembea, naona moto unalamba kazi zote za ibilisi. Naona moto unalamba sasa ya mokotora katara baba. Moto unalamba, moto wa Roho Mtakatifu unateketeza kazi zote za ibilisi. Umezuiwa miaka mingi, naona moto unakatakata kamba zote ambazo zimefunga maisha yako. Na uona moto yakabosa kata karabo. Wachana na watu wafunguliwe na Roho Mtakatifu. Mmeshawafungua hawafunguki. Kila mchungaji achana na watu. Roho Mtakatifu wako kazini leo. Yakabosa kata baba yakababa baba. Naona moto wa ajabu unatembea mahali hapa. Naona Roho Mtakatifu anasema waache watu, anafungua watu wake, ana haja na wao, ana haja na wao, ana namuona Roho Mtakatifu anatembea, anafungua tumbo ambao hazizai, anakatakata kamba, anakatakata kamba, anakatakata kamba. Naona miguu ambayo imekuwa ikiuma chini, leo inaachiwa, inaachiwa miguu, inaachiwa miguu. Umekuwa ukitembea kidogo, unasikia vitu kama mishipa, kama miba, miba inaduka chini. Naona moto unalamba, naona moto unalamba zile miba. Unaachiwa leo, unaachiwa leo, unaachiwa leo. Raboko sana wakatara kabo. Kabo, rakatara baba, yakabosantara baba, isakatara baba baba, rakatara baba baba. I see the power of the Holy Ghost. Moto wake, moto wake, moto, moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto usiovumilika. Nateketeza kila vifungo vya chuma, nateketeza kazi zote za ibilisi, nateketeza kila vifungo leo, nateketeza leo mapigo ya moyo ambayo sio ya kweli, naiteketeza mapango yote kwenye moyo, mapango yote kwenye figo, mapango yote, mapango yote kwenye tumbo la uzazi ambao umezuia uzao, leo nateketeza leo. Teketea, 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 teketea. Naona aibu inaondoka, naona aibu inatoka, naona aibu inaondoka. Mungu anaondoa wewe, anakuondoa kwenye aibu ya miaka mingi, anakuondoa. Yaona rababababa rakatarabababa yakaboshantarababo yakabababashantarababa. Pokea moto wa kushinda leo, pokea ushindi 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 leo, pokea ushindi, pokea ushindi, pokea ushindi wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mtu sema amen. Mpe Bwana Yesu makofi ya ushindi. Inua mikono yako sasa nikubariki. Inua mikono yako nikubariki. Wale wanahitaji msaada wasaidiwe. Inua mikono yako nikubariki. Shakatarakaboshaka katarabo. Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya baraka za leo, baraka za Baba ambao tatugeuza kuwa watu wasio wa kawaida. Leo natamka baraka hizi juu ya mtu sikia neno lako. Natamka baraka hizi katika jina la Yesu. Baraka za baba wetu Ibrahimu, baraka za baba wetu Isaka, baraka za Yakobo, baraka za Yesu Kristo ziambatane na maisha yetu. Baraka za baba wetu Josephat Gwajima ziambatane nasi kupitia huduma hii ya Ufufuo na Uzima Kenya, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kila mtu sema.